Leo watu wengi hawajafurahishwa na kitendo ambacho familia ya Diamond Platnumz imekifanya kwa Zari the Boss Lady. Zari na Diamond Platnumz waliachana 2018, lakini baada ya kuachana Zari bado alikuwa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, walikuwa wanawasiliana vizuri kabisa. Kuna picha mbalimbali ambazo mama Diamond Platnumz alikuwa anaziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, picha za Zari. Lakini pia Uncle Shamte alikuwa anamposti sana Zari kila week. Lazima aweze kumpost kwenye Insta story na vitu kama hivyo, ilikuwa inapendeza. Lakini baadaye Zari alipokuja Tanzania, ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi 2020, Zari alikuja Tanzania akakaa nyumbani kwa Diamond Platnumz, alikuwa anaingia hadi chumbani kwa Diamond Platnumz. Watu wakasema kwamba haya ndio mapenzi mazuri kati ya Zari pamoja na msanii Diamond Platnumz. Japokuwa alikuwa ameachana, lakini Zari alikuwa bado yupo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, anaingia jikoni anapika, na mama Diamond Platnumz mwenyewe alishawahi kumposti siku moja Zari akasema kwamba kitu ambacho nakumbuka sana kutoka kwa Zari ni mwanamke ambaye alikuwa anajituma sana, ni mwanamke ambaye alikuwa msafi, lakini alikuwa anapenda sana kupika. Na Esma Platnumz pia ashawahi kumsifia sana Zari akasema kwamba yule alimpenda Diamond Platnumz vizuri kwa moyo mmoja, lakini kwa bahati mbaya ndo hivyo tena. Leo hii kuna taarifa mpya kabisa ambayo Diamond Platnumz inasemekana anaenda kuoa. Sasa kuna maneno ambayo Esma aliweza kuandika juzi, alisema kwamba alikaa na msanii Diamond Platnumz wakaongea vizuri na akagundua kwamba kitu kimoja ambacho kinapelekea Diamond Platnumz kutodumu na wanawake kwa muda mrefu ni tabia za wanawake ambao anakutana nao. Wanawake wengi wanakuwa wanampendea pesa Diamond Platnumz na hawana mapenzi ya kweli. Lakini kwa huyu mwanamke aliye naye sasa hivi ndio mwanamke wa kwanza ambaye anampenda Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz, hajapenda pesa za Diamond Platnumz. Na huyo mwanamke watu wengi sana wanahisi ni Zuchu. Lakini kutokana na hayo maneno ambayo Esma Platnumz alisema kwamba wanawake wengine aliokuwa nao Diamond Platnumz walikuwa wanampendea pesa, basi moja kwa moja watu wanahisi kwamba huenda Zari na yeye amejumuishwa kwenye kundi la wanawake ambao walikuwa wanapenda pesa za Diamond Platnumz. Na namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz sasa hivi imeanza kumkataa kabisa Zari inaashiria kabisa kwamba amefanyiwa kitendo kibaya na ni zaidi ya unafiki, kwa sababu mwanzoni walikuwa wanamsifia sana Zari, wanampampa sana Zari, hadi manager wa Diamond Platnumz kipindi kile 2019 aliondoka Tanzania na kuelekea South Africa kwa ajili ya kwenda kumpatanisha Diamond Platnumz pamoja na Zari. Lakini this time inaonekana kabisa kwamba ndo wameanza kumsahau kabisa Zari na wame move on, na kuna vimaneno ambavyo vinaendelea chini chini vinaashiria kama vinamponda hivi Zari the Boss Lady. Hivyo watu wengi wameanza kumuonea huruma Zari, jitihada zote alizokuwa nazo, usafi wote ule alipokuja Tanzania, alipokuwa karibu na familia Diamond Platnumz, leo hii anasalitiwa hadharani kabisa kwa mwanamke ambaye Diamond Platnumz amempata sasa hivi. Sasa hivi sifa zote zimehamia kwa huyu mwanamke ambaye Diamond Platnumz amempata sasa hivi. Uncle Shamte alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Zari the Boss Lady, lakini ndo hivyo tena, sasa hivi atamposti tena, mambo yamebadilika na nini. Zari amekuwa peke yake na Zari amejengua kabisa kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea sasa hivi. Unahisi kitendo ambacho amefanyiwa Zari hadharani kabisa cha kusalitiwa na familia ya Diamond Platnumz, licha ya ukaribu ambao alikuwa nao, licha ya ukaribu ambao alijiwekea kwenye familia ya Diamond Platnumz, sasa hivi athaminiki tena? Basi hapo chini andika komenti yako yoyote kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru na nikutakie siku njema.